Kijibu mnamo tarehe 8 mwezi wa Januari mwaka 2020, kuna msomi mmoja ambaye ni Profesa Felix Majiwa, Mkenya, katika kongamano la wanasayansi humu nchini, wakati huo Waziri Cecily Kariuki akiwa waziri wa afya. Profesa Majiwa aliambia Wakenya kwamba tunachezea moto kwa sababu maswala ya kibiolojia hususan biosecurity ni kama hatujazingatia sana. Uwezo ambao tuko nao sio uwezo ambao unaweza ukadhibiti maswala kama haya kwa mapana na marefu jinsi ambavyo yalitokea kule magharibi mwa Afrika. Endapo tunahitaji kupambana na maswala kama haya, je, ningependa Wakenya wajue kwenye mkataba huu nini yako ndani. Yale maswala 9 ambayo yako kwenye mkataba huu, ibara ya pili, article 2, Wakenya wajisomee wenyewe, waelewe ni kwa nini hii sio mambo ya kujitakia makuu, sio mambo ya kuombaomba, ni mambo ya ushirikiano. Na kupitia mkataba huo ndiposa Kenya kupitia Wizara ya Masuala ya Nje, Foreign Ministry, wakati walikuwa wanaandika ile tunaita Foreign Policy Document na Sessional Paper number 1 ya mwaka 2025, waliweka Kenya kuwa nchi ambayo ni humanitarian country.
Kwa hivyo ina uwezo wa kupokea magonjwa yote kwa kuwa ni humanitarian
Wa kubebeshwa.
Sio kubebeshwa vile.
ama kubebeshwa anavyosema daktari
Kenya, wakati tulienda Haiti, je, tulibebeshwa? La hasha.
Lakini ambassador,
Kenya ni nchi ambayo inaweza ikajituma na ikajitwika jukumu la kutoa mzigo miongoni mwa mataifa mengine kwa ushirikiano, sio
dada nahodha, mimi ninaomba ambassador ajibu swali moja tu. Kwa nini Amerika wamesema kwamba hawataruhusu mtu yeyote wa aina hii kwenda kwao, lakini wametuletea hapa, na kisha wakapeana ilani kwamba
kwao.
Naomba nijibu hilo.
Mmarika atahadhari sana na nchi hii yetu?
Je, mpaka sasa kuna Mwamerika yeyote ambaye ameletwa humu kwa sababu ako na virusi vya Ebola?
Mahakama ilisimamisha.
Hapana, wewe jibu swali moja kwa moja.
La hasha. Mpaka sasa daktari, hakuna Mwamerika yeyote ambaye ameletwa humu nchini.
Lakini tumepeana kibali waletwe.
Je,
Kwa nini wamekataa kupeleka kwao?
endapo hakuna Mwamerika ambaye ataletwa humu nchini na ile karantini imejengwa pale, Waamerika watakuja kuibeba? La hasha, itabaki hapa. Kwa manufaa ya nani?
Hapana, jibu swali bwana.
Kwa manufaa yetu wa Kenya.
Wacha kuhepa swali.
Haujajibu swali
Hujajibu
Nimejibu
daktari.
swali.
swali kwamba hamna yeyote ambaye.
Hamna yeyote ameletwa, lakini wanakataa watu wakwende kwao. Kwa nini?
Wacha nikwambie, mpaka sasa kutoa mtu humu barani Afrika kupeleka Amerika na kupata matibabu hapa barani Afrika, gani rahisi na gani sahihi?
Rahisi ni kujenga kule DRC ambayo ni nchi kubwa sana, wana ardhi nyingi sana, wanaweza kuweka huko vituo na Marekani.
Very good. Lakini je, wana uwezo in what we call capacity? Kama sahi hata kupima,
Marekani ina uwezo wa kuwezesha hayo
Hapana.
hata sahi kupima tu virusi vya Ebola vinafanyika nchini Kenya.
mataifa.
Je, wakijenga karantini huko, wako na DRC kuna capacity ya kufanya hivyo? Hamna. Kwa hivyo tuwe watu wa sahihi. Let us be real with the situation at hand. We did not build capacity to exclude others. We built a capacity and we are building a capacity to encompass everyone.
Hauoni shida yoyote kwa mtu aliye na Ebola kuletwa humu nchini atibiwe humu nchini? Hauoni shida yoyote?
Je, kutakuwa na shida yoyote Mkenya akiwa na Ebola humu nchini?
Ninakuuliza wale ambao ni raia wa Marekani haswa.
Hamna shida, hamna shida.
Hamna shida yoyote kulingana nawe.
Maana hata kuja kutangamana na raia wengine, hata kuja moja kwa moja akielekea wapi? Karantini.
Kuna Mkenya anaitwa Mike.
Lakini mimi sijaridhika. Naomba huyu ndugu ambaye ni mbalozi, kisha amesomea masuala ya kimataifa, uhusiano wa kimataifa, aweze kujibu tu moja kwa moja. Kwa nini tukubali watu ambao wamekataliwa na nchi yao wenyewe Pole sana, naona kijasho, naona kijasho kidogo.
Atakuwa Inaeleweka. Ni kwa kuwa anayajibu maswala katika kama ambaye ndiye anasimamia serikali, kwa nini balozi?
Lakini ni vizuri tu na anaweza kutuelimisha. Niambie, wewe umekataa raia wako. Kwanza hayo mambo ambayo mnayasomea ya international relations, diplomacy, kuna vitu ambavyo vinaitwa statelessness. Kuna mtu ambaye hana nchi kwao, na kuna njia ambazo mtu hujipata hata kama alikuwa raia wa nchi fulani. Marekani karibu sasa imefika mahali ambapo wanawataja raia wao kuwa stateless kama wako na vitu kama hivyo, na wamesema kwamba wanawalete hapa kwetu. Ningeomba sana, bila kukwepa swali na kupindapinda na kuzunguka zunguka, tueleze tuweze kufahamu moja kwa moja ni kwa nini Marco Rubio aseme kwamba hatukubali mtu yeyote wa aina aje hapa, lakini aende Nairobi, aende Laikipia.
Kwa sababu kituo ambacho kinaweza kikashughulikia huyu mtu kwa haraka na upesi.
Hakusema kwa haraka, alisema kufikisha hapa hayo maradhi kwa haraka.
Okay, hakusema, lakini sio Naomba nikujibu maana umeuliza swali.
Marekani anaweza kusafirisha mtu kwa dakika 20 kutoka DRC kufika Washington DC.
Wacha nikujibu maana umeniuliza, sasa wacha nikujibu.
Wanaweza, wana huo uwezo.
Kwa nini Rubio alikuwa anasema watu ambao watapatikana na Ebola hawatapelekwa Marekani moja kwa moja, wataletwa humu nchini? Kwa sababu tayari wanawekeza humu nchini kuhakikisha kwamba sio Wamarekani tu, bali mtu yeyote ambaye yuko Kenya ambaye atapatikana na virusi apate jinsi ya kutibiwa. Kwa hivyo sio swala la watu kuletwa alafu wanakuwa dumped hapa Kenya, la hasha. Ni swala la watu wanaweza wakapata matibabu kwa njia ya haraka na upesi pale ambapo iko karibu na mahali janga hili lilitokea.
Kuna mtu ambaye amekuuliza anaitwa Michael. Anasema.